Point ni zaidi ya habari.
Maji ni ya Mungu, maji yapo. Kazi yenu nyinyi ni kuyapeleka kwa wananchi. Mngepewa kazi ya kutengeneza haya maji, jamani, nilikuwa tunalipa shilingi ngapi? Maji kama yapo, kazi ni ndogo tu. Kama unaona serikali inatumia fedha nyingi kuwapelekea wananchi huduma ya maji, huduma bora, basi usiweke faini na vikwazo. Tukubaliane, kubadili matumizi ya maji sio kosa, na huwezi kufungwa jela kwa sababu umebadili matumizi. Tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Hivyo vyanzo vya maji tunavyotaka kuvilinda ni kweli, lakini hawa wananchi wanapata hiyo huduma ya maji?
Kama tusipolinda vyanzo vya maji vya asili vilivyopo, gharama za kupata maji kwa ajili ya domestic use, lakini pia tunakwenda kupanua mahitaji ya maji katika nchi hii katika kilimo na umwagiliaji, itakuwa shida sana kama vyanzo vya maji havitalindwa. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza kwa nini tuweze kuunga hoja mkono, kwa sababu inaenda kuimarisha udhibiti na usimamizi wa vyanzo vya maji. Na mwenyekiti, niseme tu kwamba wizara iendelee kuongeza jitihada za kuwafikishia maji wa Tanzania. Wakishakuwa wamepata maji kwa ajili ya matumizi, maana yake kuvilinda vyanzo vya maji inakuwa ni rahisi. Lakini kama mtu hana maji ya kutumia, kwa vyovyote atayatafuta kwa njia anayoiona. Kwa hiyo kuwafikishia wananchi maji ili wapate maji ya kutumia itakuwa pia ni ulinzi kwa vyanzo vya maji.